Katika video ya leo nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuiangalia Facebook yako kama ishaanza kuingiza pesa au bado. Basi tizama hii video ni kuelekeza jinsi ya kuangalia. Bila kuchelewesha muda, tunaanza somo letu na kukumbusha usisahau kubonyeza neno subscribe kwa upande hapo chini. Sasa tunaanza somo letu. Hatua ya kwanza tunaingia katika application ya Facebook. Tukishaingia katika application ya Facebook, hatua inayofuata tutaenda upande wa chini katika hii profile palipoandikwa menu kuu kwa upande wa chini, nadhani ushapaona, na hiyo atakuonesha kama hivyo hapo upande wa chini, utapabonyeza eneo la hapo chini. Sasa moja kwa moja nitapabonyeza, kisha nitaletwa sehemu ya hapa. Hatua inayofuata nitashuka kuelekea upande wa chini, kisha nitaenda sehemu iliyoandikwa helping support, hapo nitaenda kupabonyeza. Nikishapabonyeza chini atatokea maneno, nitaenda sehemu iliyoandikwa center support, hapo nitapabonyeza. Kisha nitashuka upande wa chini palipoandikwa monetization, hapo nitaenda kupabonyeza hapo. Kisha nitaenda upande wa juu palipoandikwa monetization eligibility, pia nitapabonyeza. Nadhani ushapaona, nitapabonyeza hapo. Kisha nitaletwa sehemu ya hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Katika Facebook yako ukiona hili doti la kijani sehemu iliyoandikwa N, ujue Facebook yako ishaanza kulipwa. Kama ukiingia sehemu ya huku hujakuta hili doti la kijani, basi Facebook yako bado ijaanza kulipwa. Kwa hiyo endelea kuposti, utakapofikisha followers 5,000 na dakika 60,000 Facebook watakukubalia kuingia katika mfumo wa malipo na utaanza kulipwa pesa kupitia hiyo Facebook yako. Kwa hiyo nakushauri endelea kuposti, ipo siku tu utafikisha vigezo na utaanza kulipwa na Facebook kama sisi tunavyolipwa. Basi naamini umejifunza kitu na umelipenda somo langu. Usisahau kubonyeza neno subscribe kwa upande wa chini. Basi mimi niseme chao, tutakutana tena wakati unaofuata.